26 mstari wa 17 hadi 28.
Nitasoma Injili ya Mathayo 26 mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, hata siku ya kwanza ya mikate isiyotiwa chachu, wanafunzi wake wakamwendea Yesu wakamwambia, ni wapi utakapo utuandalie uile Pasaka? Akasema, enendeni mji kwa watu fulani, mkamwambie, mwalimu asema.
Rudia tena.
Anasema, hata siku ya kwanza ya mikate isiyotiwa chachu, wanafunzi wake wakamwendea Yesu wakamwambia, ni wapi utakapo tukuandalie uile Pasaka?
Ndiyo. Ndiyo.
Akasema, enendeni mjini kwa mtu fulani, mkamwambie, mwalimu asema, majira yangu ni karibu, kwako nitafanya Pasaka pamoja na wanafunzi wangu. Wanafunzi wakafanya kama Yesu alivyowaagiza, wakaiandaa Pasaka. Basi palipokuwa jioni, aliketi chakulani pamoja na wale tenashara. Nao walipokuwa wakila, alisema, amini nawaambia, mmoja wenu atanisaliti. Wakahuzunika sana, wakaanza kumuuliza mmoja mmoja, ni mimi Bwana? Akasema, yeye asiyetia mkono wake pamoja nami katika kikombe ndiye atakayenisaliti. Mwana wa Adamu aenda zake kama ilivyoandikwa, kama alivyoandikiwa. Lakini ole wake mtu ambaye amsaliti mwana wa Adamu. Akiwa heri kwake mtu yule kama asingalizaliwa. Yuda yule mwenye kumsaliti akajibu akasema, ni mimi Rabi? Akamwambia, wewe umesema. Nao walipokuwa wakila, Yesu aliutwaa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake. Akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa, akasema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano, imwagikayo kwa ajili ya wengi na ondoleo la dhambi. Lakini nawaambieni, sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu, hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu. Nao walipokwisha kuimba, wakatoka nje kwenda mlima wa Mizeituni.
Hapa hapo. Bwana apewe sifa sana. Andika Wakorinto wa kwanza mlango wa 11 mstari wa 23 hadi 30. Andika Luka 22 mstari wa 14 hadi 21. Hata kitabu cha Marko pia inazungumza. Inazungumza kitu kimoja ikirudia mara tatu kwenye vitabu vya Injili. Inasisitiza kwamba ni muhimu sana. Kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mathayo, Marko amezungumza, Luka amezungumza, kusisitiza kwamba ni meza ya Bwana ni ya muhimu sana na ni haki ya kila aliyeokoka. Ni haki ya kila aliyeokoka. Bwana apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Sasa naanza sasa pale tu hayo maandiko nimepo uyaandike, nianze. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 18. Yale maandiko ikiwepo nyumbani utasoma tu pole pole. Mwanzo 18. Mstari wa kwanza hadi wa 15. Mwanzo 18 mstari wa kwanza hadi mstari wa 15. Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari.
Kainua macho yake akaona anatazama watu watatu wamesimama mbele yake. Na alipoona alipiga mbio kwa laki toka mlangoni pa hema, kainama mpaka nchi, kasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako. Na yaletwe basi maji kidogo, kanawe miguu, kapumzike chini ya mti huu, nami nitaleta chakula kidogo, mkaburudishe moyo. Baadaye muendelee, iwapo mmemjia mtumwa wenu. Wakasema, haya, fanya kama ulivyosema. Basi Ibrahimu akaenda hemani pa Sara, akasema, himiza vipimo vitatu vya unga msafi, ukande ufanye mikate. Ibrahimu akapiga mbio kwenda kundini, kaleta ndama wa ng'ombe aliye laini mzuri, kampa mtumishi, naye akahimiza kuiandaa. Akatoa siagi na maziwa, ndama aliyeandaa, kawaandikia mbele yao, kasimama karibu nao chini ya mti, nao wakala. Bwana, watu watatu wanatoka safari. Ibrahimu alipovua macho akawaona, naye akawakaribisha, na wala watu nao wakakubali. Ibrahimu akaandaa chakula kizuri, alafu akala na Bwana pamoja nao. Tulisema kwenye Zaburi ile 23, Bwana ameandaa meza mbele yangu. Meza hiyo imeandaliwa, anasema na kikombe changu kinafurika. Kikombe kufurika manake baraka. Baraka zimefurika, sio baraka moja, ni nyingi. Imejaa mpaka inamwagika. Lakini aliyeandaa meza ni Bwana. Tunamwona Ibrahimu naye ameandaa meza, anakula na Bwana. Kwa nini? Maisha ya Ibrahimu yalikuwa ni maisha ya ukarimu sana. Yamejaa ukarimu, na si kwamba alianza siku hiyo. Na baada ya kula, wale watu watatu wamekula wakafurahi, mioyo ikaanza kuzungumza, mkewe Sara yuko wapi? Kwa ile meza ikaanza kufungua milango ya kuulizwa habari ya mkewe, na akaambiwa mwakani majira kama haya mkewe Sara atapakata mtoto. Walipomaliza wakamwaga Ibrahimu kwamba wanaendelea na safari yao. Lakini Ibrahimu akawa anawasindikiza. Kama alikuwa anawasindikiza, haijaandikwa kwenye Biblia, walikuwa na mazungumzo. Kwenye kuzungumza, jambo jingine likatokea kwamba tunakwenda Sodoma, tuna kazi maalum. Na hiyo siri Ibrahimu amepewa, malaika wawili walishaondoka, yeye akabaki na Bwana kwenye maombi. Ndio Mungu sasa anasema tumfiche mtu huyu jambo hili, wakati yeye atakuwa taifa kuu na watoto wake atakuja kuwafundisha. Tukamwambia tunakwenda Sodoma sababu kilio kimefika juu, tukaangalia kama ndivyo alivyo. Nakumbuka ndugu yake Ibrahimu Lutu, ambaye anamuita Ibrahimu baba mkubwa, yeye yupo kule. Ndipo Ibrahimu akajenga hoja kwa ajili ya kuponya uhai wa mtoto wake. Bwana asifiwe sana.
Mtoto wake ambaye ni mtoto wa mdogo wake. Na kilichofungua siri ni meza aliyekula na nani? Na Bwana. Kwa hiyo tunapokwenda kula na Bwana, kuna mambo mengi Mungu atatufunulia. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na kama Bwana alikula na Ibrahimu, leo Bwana anaenda kula na sisi. Nasema kama alikula na Ibrahimu, leo Bwana anaenda kula na sisi kwenye meza yake ambayo ameandaa yeye. Kwa chakula cha Ibrahimu kilileta majibu ya maombi ya muda mrefu mpaka na uzee. Akiwa na miaka 100 ndio majibu anakuja. Lakini siri ni ule ukarimu. Na akajikuta sasa anakaa meza moja na Bwana. Ndipo majibu ya muda mrefu yakapata majibu. Lakini ukisoma kitabu cha Yohana mlango wa 2 utakuta kisa cha harusi ya Kana. Yohana mlango wa 2 mstari wa kwanza hadi wa 11. Na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya. Na mama yake Yesu alikuwepo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipotindika, mama Yesu akamwambia Yesu, hawa ni divai. Yesu akamwambia mama yake, tuna nini mimi na wewe? Saa yangu haijawadia. Mama yake akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Basi kulikuwako huko mabalasi 6 ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi kutawaza, kila mmoja alapata kadiri ya nzio 2-3. Yesu akawaambia, jalizeni mabalasi maji, nao akayajaliza hata juu. Akawaambia, sasa tekeni kampelekee mkuu wa meza. Akapeleka, na yeye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji alipata kuwa divai, wala asijue ilikotoka, lakini watumishi walijua, wale walioyateka yale maji. Yule mkuu wa meza alimuita bwana harusi, akamwambia, kila mtu kwanza waandaa divai iliyo njema, hata watu wakiisha kunywa sana ndipo huleta iliyo dhaifu. Wewe umeweka divai iliyo njema hata sasa. Unaona pale meza imeandaliwa, kunakuwa na sherehe ya harusi. Mama yake alikuwa naye ni mmoja walikwa, lakini na Yesu naye na wanafunzi wake walialikwa. Kwa ile sherehe ya harusi Bwana alikuwepo. Katikati ya sherehe divai ikatindika. Lakini kwa sababu Yesu alikuwepo, ukafanyika muujiza. Na mama yake alimjua Yesu vizuri. Sawa na mama wanajua watoto. Bado alikuwa hajaanza kufanya mambo. Na ndio mwanzo wa Yesu kufanya muujiza wa kwanza, alipotengeneza divai pale. Mama anawaambia wale watendakazi, lolote atakalowaambia fanyeni. Alafu akapeleka ombi kwa Yesu. Yesu anasema muda wangu bado. Lakini kulikuwa na uhitaji. Na Yesu yupo kwenye meza. Yesu anawaambia wale watumishi, jazeni maji kwenye mabalasi. Wakajaza. Alafu anawaambia tekeni. Walipoteka, walipompelekea mkuu wa meza, alipoonja akashangaa. Divai ilikuwa ni nzuri sana kuliko ile ambayo wamekunywa ikatindika.
Anasema divai njema imefanyaje? Divai njema ikakaa mpaka sasa hii. Hii inatakiwa itangulie mwanzo. Akujua kwamba ilikuwa ni maji tena yamewekwa kwenye yale mabalasi, alafu ikachotwa ni maji. Lakini Yesu aliposema hivyo, muujiza ulifanyika. Kwa hiyo kwenye meza ya Bwana, tunapoenda kula meza ya Bwana, vilivyopungua Yesu anaenda kukamilisha. Kama ni afya, Mungu atakamilisha afya yako. Kama ni furaha, Bwana atakamilisha. Kwa sababu alikuwepo. Baada ya kutindika akafanya muujiza, furaha ikarejeshwa tena kwenye ile sherehe. Walikuwa wanasema hii aibu tunaipataje sasa? Lakini Bwana alikuwepo. Na Yesu anasema walipo wawili watatu, nipo katikati yao. Watu wanapoenda kukaribia meza ya Bwana ambayo Mungu ameandaa, yupo katikati yetu. Tegemea yaliyopungua Bwana kuyafanya makamilifu. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Zaburi ya 50. Nakimbia haraka haraka, sitaki nimcheleweshe leo. Zaburi ya 50 mstari wa 9 hadi wa 13. Mstari wa 9 hadi wa 13. Sitatoa ng'ombe katika nyumba yako, wala beberu katika mazizi yako. Maana kila hayawani ni wangu, na makundi juu ya milima elfu. Na wajua ndege wote wa milimani na wanyama wote wa mashambani ni wangu. Kama ningekuwa na njaa singekwambia, maana ulimwengu ni wangu navyo viujazavyo. Mungu anasema sitatoa ng'ombe katika nyumba yako, wala beberu katika mazizi yako. Maana kila hayawani ni wangu, na makundi juu ya milima elfu, na wajua ndege wote wa milimani na wanyama wote wa mashambani ni wangu. Kama ningekuwa na njaa singekuambia, maana ulimwengu ni wangu navyo viujazavyo vyote. Kila kitu ni cha kwake. Lakini Mungu anapendezwa na meza ya wateule. Si kwa Mungu ni mhitaji. Lakini wewe angalia, ameenda kwa Ibrahimu, akala chakula kwa Ibrahimu, akafurahi moyo wake, akatamka baraka kwa nyumba ya Ibrahimu. Sasa hapa anasema kama ningekuwa na njaa singekwambia, maana vitu vyote ni vya kwangu. Kila kitu ni cha kwake. Lakini Mungu kwenye meza mtakatifu anatamani kula naye wazungumze. Na Mungu anaposhuka na kula na wewe, elewa kila hitaji lako analijua. Kama amependezwa kuja kula na wewe, basi majibu ya maswali ya muda mrefu yanapata majibu. Kwa nini amekaa na Ibrahimu? Ndama mzuri laini, siagi na mkate mzuri, wakala na kuzungumza. Kwa hiyo Mungu anapokuja katikati yetu, usifikiri Mungu ni muhitaji. Lakini kutokana na maisha yako kumpa yeye awe Bwana na Mwokozi kwenye maisha yako, anatamani kula pamoja na wewe. Anafurahi kula pamoja na wewe. Anasema huu ndio mwili wangu. Na anawatuma anasema nendeni sehemu fulani, mwambie nataka kula chakula na wanafunzi wangu. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Yohana mlango wa 21 mstari wa 9 hadi wa 13.
Yohana 21 mstari wa 9 hadi 23, hapana 13, 9 hadi 13. Utakuta baada ya Yesu kufa na kufufuka aliwatokea siku 40. Lakini kuna wakati Petro akasahau majukumu yake aliyopewa ile siku alipookoka. Nafikiri kwenye Luka 5. Pale Yesu alipotumia chombo chake, na baadaye akamwambia peleka chombo baharini, tweka kilindini, tupa nyavu, samaki wakapatikana wengi. Petro akasema ondoka mbele yangu maana mimi ni mwenye dhambi. Yesu akasema usiogope, kuanzia leo hutavua samaki tena, utavua watu. Sasa Yesu amekufa, amefufuka, ameongea nao siku kadhaa, ameondoka. Petro nafikiri zile siku kadhaa mambo yamekuwa magumu, akaamua kuambia wenzake, mimi naenda kuvua samaki. Mwingine akamwambia mimi twende, mwingine akamwambia twende, mpaka Yohana akamwambia twende. Wakaenda wakafanya uvuvi usiku wa kupata hata chembe. Asubuhi kuna pambazuka, wakaona kwa mbali moto, kuna mtu amekaa, alafu akawaambia hivi, tupeni nyavu upande wa mkono wa kuume. Samaki wengi wakawavua. Walishangaa, samaki wanavuliwa usiku. Lakini Yohana akasema hii kazi ni ya Yesu. Akamwambia Petro, huyo ni Bwana. Petro alishavua nguo. Ndio maana anasema akajivika nguo, akaingia kwenye maji. Hakukuwa mbali sana, akaogelea mpaka kwa Bwana. Na wale nao wakavuta lile jarife na samaki wamejaa, wakakuta moto wa makaa, samaki, mkate. Wakamwambia njooni hapa, fungue kinywa. Alafu akawapa, akawamegea, akawamegea, akawamegea. Alafu akawaambia hivi, chukue na samaki wachache kule ndio tuongezee tule tushibe. Baadaye anamwambia Petro, unanipenda? Yesu anasema ndio, nakupenda. Akaambiwa chunga kondoo. Akamuuliza tena, wanipenda? Ambelisha kondoo zangu. Unanipenda? Chunga. Aliulizwa swali la tatu, Petro akahuzunika. Kwa nini? Ameulizwa mara nyingi. Kwa nini anamuuliza mara nyingi? Wewe nilikuambia utavua samaki tena, alafu umerudi kwenye samaki tena, unapeleka na wanafunzi wengine kwenye samaki. Nilikupa kazi kuvua nani? Watu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ile inafunua upendo wa Mungu. Kuna wakati unaweza kupita kwenye maisha magumu, lakini Yesu akakutokea tu. Na leo Bwana atakutokea kwenye biashara yako. Na leo Bwana atakutokea kwenye uchumi wako. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo hichi chakula kilifunua ule upendo wa Yesu. Lakini pia chakula kinafunua ushirika. Ushirika wowote lazima umejaa upendo. Ushirika unaondoa yale makando kando ya kununiana. Ushirika, chakula cha pamoja kinaleta ushirika. Ndio maana kuna saa tunasema tushikane mikono. Muombe jirani yako. Unaweza kukuta jirani yako labda alikuwa msalimi yake, halafu unamshika mkono. Pale pale machungu yanaondoka, upendo umerudi. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa sana. Tena napeleka niseme, ehe, nenda kamshikie mume wako. Labda jana kulikuwa na kwaro kidogo hivi, Alafu unaambiwa mshike mume wako. Unakuwa umenuna tu namna mshike mkono. Lakini mkianza kuomba, upako ukishuka, uchungu unaondoka, mambo yanaendelea vizuri. Petro ndiye akajua majukumu yake aliyopewa sasa. Wewe nilikwambia usiende kwenye samaki tena. Kazi yako ni kuvua watu. Kwa maana hata mimi hapa kazi yangu mimi ni hapa madhabahuni kuvua watu. Kinikuta Kariakoo kule nasema 200 200, 500 500, hiyo sio kazi yangu. Bwana asifiwe sana. Na sio uvivu. Wagutu waliuliza hiyo. Wala sio uvivu Wagutu. Kinikuta mimi napiga maombi hapa na kuombea ubarikiwe. Bwana asifiwe sana. Yaani naomba mbarikiwe. Na nina uchungu, nataka Mungu ainue mabilionea 12 mwaka huu. Yaani mabilionea. Kanisa liko mjini, alafu mifuko hamna kitu. Kuna mtu aliniambia kwenye ibada za katikati, waliambiwa ukifika sehemu mnaweka mifuko hivi. Yote mnaweka mifuko nje hivi, yote mnatembea hivi. Mifuko yetu inatakiwa ijae hela. Mungu hajakukosea kukuleta hapa. Bwana asifiwe sana. Hajakosea. Tunataka unachokifanya kibali kifunguke. Yaani unafanya kazi, unashangaa zinakuja mpaka unasema mbona zamani nilikuwa nataabika sana? Mbona sasa hivi nikifika tu na chapati zangu zinaisha tea. Nikifika na karoti zangu zinaisha tea. Yaani kwa nini? Kuna kitu Mungu anaachilia. Ibada za katikati ni nzuri. Mtu mmoja alisema mambo yaliisha mpaka anataka kwenda nyumbani. Na mume alishakubali warudi nyumbani, na wazazi wakatuma kule, tunatuma nauli. Maana huku mambo hayaeleweki, kodi hamna, pesa zimesimama. Mtu akasema nikaja kanisani, akasema nilitengwa. Tulikuwa tunaongea kuhusu kukataliwa, ukiwa. Kuna saa unajikuta umekataliwa, unabaki mkiwa. Yesu alikataliwa, akajikuta ni mkiwa. Hujawahi kuona katikati ya watu wanakukimbia? Yaani ukifika tu watu wanaondoka. Mpaka inafika sehemu na wewe unakuwa unajitenga mwenyewe tu. Hayo maisha lazima uyapitie kwenye wokovu. Anasema mpaka kanisani, kazini, kwa majirani na nyumbani, anasema tuwatumie nauli mrudi. Baba ameangalia iwezekana kila kitu haishikiki. Ambia mke wake tena. Mke akasema siendi, nilifunga siku 3 kabla sijaja Dar es Salaam. Bwana akanipa ruhusa kuja Dar es Salaam. Maana yake amekubali kunitunza. Siendi, nitakaa hapa hapa. Anasema kwenye mkesha, alikuwa yuko kwenye maombi. Anasema ni mimi na Mungu. Alimuomba Mungu siku hiyo. Akienda kwenye biashara yake hauzi hata. Alimuomba Mungu kwenye ule mkesha sana. Akasema nilipokwenda hakuwa na mtaji, akapewa mzigo mkubwa. Anasema alikotoka wateja hajui mpaka hivi sasa nyumba anayo, kiwanja anacho, maisha ni mazuri. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati unaweza ukatengwa. Na unajua baada ya mambo kama mazuri na marafiki wakawa wengi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Sasa Yesu anasema kwenye ule mkate mnapoula kwa ajili ya kumkumbuka. Anasema ulaye huo mkate anakula mwili wake. Unapokula mwili wake unakuwa na uzima. Lakini anasema nafanya hivi kwa ajili ya kukumbuka. Kuna kitu gani unachokumbuka kwa Yesu? Kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 11. Anasema, maana najua mawazo nayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala sio ya mabaya. So kumbe Mungu anatuwazia mema. Kwa hiyo kitabu cha Isaya 6:8, Isaya 6:8, kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema, ni mtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Mawazo ya Mungu wamekaa baraza. Yaani Mungu ananiwazia mambo mazuri, anakuwazia mambo mazuri. Anasema mawazo ya mema si mabaya. Sasa wamekaa na kwenye baraza wanasema ni mtume nani? Maana pameharibika. Sasa anataka kutengeneza vitu vikae vizuri. Yesu akasema nitume mimi. Maana Mungu ametuma manabii wakamuua, wakawaua. Kuna mtu anaitwa Zekaria, walimuua madhabahuni. Wale wakataa kina Elia. Sasa Mungu anasema nimetuma hawa, wamepigwa na kuuawa. Yesu anasema nitume mimi. Hayo ndio mawazo ya Mungu kwangu na kwako. Kitabu cha Mathayo 1:21. Mathayo mlango wa kwanza mstari wa 21. Naye atazaa mwana, nao utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao. Tayari amevaa mwili na Mungu anazungumza na Yusufu. Alipoona mkeo ni mjamzito, anaweza kumwacha. Malaika akamtokea. Anapewa taarifa ya huo ujauzito, anayezaliwa ataitwa Yesu, ndiye atakayetuokoa sisi na dhambi zetu. Huo ndio mpango, hayo ndio mawazo ya Mungu kwetu. Na akaja kweli akatimiza hiyo mission. Ndio maana kila anayemwamini Yesu anasamehewa dhambi zake zote. Bwana apewe sifa sana. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa 7. Waraka wa kwanza Yohana mlango wa kwanza mstari wa 7. Na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Na damu yake Yesu mwana wa Mungu yatusafisha dhambi yote. Ukisoma utakuta nimeweka kifungo cha mwisho. Nazungumzia aliye nuruni. Lakini damu yake yatusafisha dhambi yote. Ndio maana ukiokoka unasafishwa dhambi yote. Hakuna kuambiwa umeokoka, bado kuna kukombolewa. Ukiokoka, ukimkiri Yesu, unasamehewa dhambi zote, hata kama ni nyekundu kama damu, hata kama ulikuwa Idi Amin, hata kama ulikuwa Hitler. Ukishamkiri Yesu unasamehewa dhambi zote. Mawazo ya Mungu ndio ametukusanya leo hapa. Wote waliomwamini Yesu wamesafishwa kwa damu ya Yesu, wamesamehewa dhambi zote. Wewe ni mtakatifu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo mission ya Yesu alikuja kuhakikisha anatusafisha. Kila anayemwamini asafishe dhambi zake zote. Kama hujaokoka, kupewa sala ya toba. Sema nataka kuokoka, ukapewa sala ya toba. Uko kanisani, hujawahi pewa sala ya toba, huwezi kula meza ya Bwana. Meza haiwezi kuandaliwa kwa ajili yako, maana anasema kama ng'ombe ni za kwangu, kila kitu ni cha kwangu. Hahitaji kitu, anahitaji moyo wako.
Ukishampa moyo wako, sasa Mungu atakaa na wewe, atakula na wewe. Bwana asifiwe sana. Ndio maana kuokoka ni muhimu. Na utaenda mbinguni kama hujaokoka, hata ukatenda mema yote. Lazima ufike sehemu upewe sala ya toba. Na ukiokoka ipo nguvu, maana Yesu atakaa ndani yako ya kukuondolea nguvu ya dhambi isitende kazi ndani yako. Ukimkuta mtu ameokoka bado anafanya dhambi, huyo alikwenda tu lakini hajamaanisha. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa sana. Ndio maana watoto wetu sisi hatuwalazimishi kuokoka. Tutawafundisha mpaka wafike sehemu waokoke wenyewe. Wenyewe. Lakini kuna andiko juzi tulisoma katikati ya wiki, ibada za katikati zina vitu vingi vizuri. Hata inachokufundisha cha meza ya Bwana tulifundisha vizuri, maswali mengi waliuliza wakajibu wenyewe. Kwenye kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza, nafikiri ni mlango wa 7 bila shaka, mstari wa 14, anazungumzia juu ya mtu aliyeokoka na mtu ambaye hajaokoka wakioana. Yaani kabla hawajaokoka wameoana. Maana sisi kama umeokoka huruhusiwi kuolewa na mtu ambaye hajaokoka. Lakini mlikuwa wote gizani, baadaye mmoja akaokoka. Akishaokoka, Biblia inasema hivi, kwa sababu ile aliokoka, watoto wanaozaliwa wanakuwa safi. Naweza kupata andiko nje kasoma. Maana labda anaona kama
Wakorintho wa kwanza sura ya 7 na ule mstari wa 14. Neno la Mungu linasema, kwa maana yule mume asiyeamini hutakaswa katika mkewe, na yule mke asiyeamini hutakaswa katika mumewe. Kama isingekuwa hivyo, watoto wenu wangekuwa si safi.
Wangekuwa si safi. Kama sio hivyo, watoto wenu wangekuwa si safi.
Anasema bali sasa ni watakatifu.
Bali sasa ni watakatifu. Kumbe kama mwanaume hajaokoka, mwanamke hajaokoka, wakazaa watoto, wale watoto sio safi. Na kilicho kichafu hakiingii wapi? Lakini mmoja akiokoka, wale watoto wanatakaswa kupitia yule. Wakishakuwa wakubwa, watafika sehemu nao watamkiri Yesu. Ndio maana anasema ukiona mtoto wako bado haeleweki eleweki, usiogope. Si ulishamkabidhi madhabahuni? Huyo ni wa hapa. Bwana asifiwe sana. Atapuyanga tu kama ulivyokuwa unapuyanga. Na wewe ulikuwa hivyo hivyo, baadaye ukaokolewa, naye atakutana na Bwana. Lakini kama mtoto wa mtu ambaye mama hajaokoka, baba hajaokoka, akifa anakwenda jehanamu. Tuna maandiko mengi na sasa sisi kwenye eneo mengi tu ya kutosha. Kama una maswali nifuate baadaye. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Anasema hizi kwa safi na kichafu hakiingii wapi? Vinaingia vitu visafi. Sasa kama hujaokoka lazima upewe sala ya toba. Meza ikiandaliwa unakula na Bwana. Baraka zilizo kwenye hizo meza zinaambatana na wewe. Kwa hiyo meza ya Bwana ni muhimu sana sana kwa mtu aliyeokoka. Tunapozuia tunakunyima haki yako. Maana kuna vitu vya kukumbuka unapokula meza ya Bwana. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Bwana asifiwe sana. Kumbe mawazo ya Mungu alikuwa mazuri sana kwetu. Kuna saa unapita kwenye majaribu unafikiri Mungu anakuwazia mabaya. Sio hivyo. Kama Umeokoka utajaribiwa. Na jaribu linaruhusiwa na Mungu. Ukisoma Isaya 53 mstari wa 5 kuna mahali anasema alipigwa na Mungu. Kumbe alipokuwa anapigwa na teswa, anapigwa na nani? Bwana asifiwe sana. Kumbe majaribu unapitia Mungu ameruhusu, ni kipimo cha kukutengeneza, kuna mahali unapelekwa. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa sana. Kwa usiogope majaribu, ila omba neema kukusaidia kuvuka hilo jaribu. Wala usikimbie jaribu. Kama umeshika mpira utakabwa. Kwa hiyo unachotakiwa ujifunze kupiga chenga. Bwana asifiwe sana. Kuna mchezaji hata wachezaji 6 wakimkaba anawazunguka tu namna hii. Kwa sababu nimeshajua mbinu za kupiga chenga. Shetani anapigwa chenga mpaka unafika mbinguni. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa sana. Yaani shetani anazungushwa namna hii. Yesu alimzungusha shetani pale mlimani alipokuwa siku 40. Kazungushwa hivi mpaka shetani mwenyewe akazubaa. Akasema akamwacha kwa muda. Niliwauliza kwenye ibada za katikati, hivi shetani wakati anaongea na Yesu ilikuwa ni uso kwa uso? Hata wameshawahi kuwaza hicho kitu? Ilikuwa ni uso kwa uso shetani na Yesu hivi. Bwana asifiwe sana. Ilikuwa ni wazo. Analeta wazo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mawazo ya Mungu kwetu ni mazuri. Kitabu cha Petro wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 20 hadi 24. Petro wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 20 hadi 24.
Nitasoma waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 20 mpaka 24. Anasema, kwa maana ni sifa gani kustahimili mtendapo dhambi na kupigwa makofi?
Kwa maana ni sifa gani kustahimili mtendapo dhambi na kupigwa makofi?
Lakini kustahimili mtendapo mema na kupata mateso, huu ndio wema hasa mbele za Mungu.
Unaona, kustahimili mtendapo mema na kupata mateso, huu ndio wema hasa mbele za Mungu. Maana yake unatenda mema, unapita kwenye mateso na unavumilia na unavuka, hiyo ndio wema katika Mungu. Endelea.
Kwa sababu ndio mlioitiwa.
Kumbe tumeitiwa pia na mateso. Ehe.
Maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo mfuate nyayo zake.
Akatuachia kielelezo.
Yeye hakutenda dhambi, wala hila haikuonekana kinywani mwake.
Yeye hakutenda dhambi wala hila haikuonekana kinywani mwake.
Yeye alipotukanwa hakurudisha matukano.
Ndiyo.
Alipoteswa hakuogofya, bali alijikabidhi kwake yeye ahukumuye kwa haki. Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki. Na kupigwa kwake mliponywa.
Na kwa kupigwa kwake. Mawazo ya Mungu ni sisi tupone. Mawazo ya Mungu kwetu ni uponyaji. Kwa ule mkate unapoula unaambatana na uponyaji. Unaula mwili wa Yesu. Na kuna mambo mengi amezungumza pale, ukiwa ukitafakari utaona jinsi Yesu mambo aliyoyapitia, kwa sababu ndio mlioitiwa. Maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akatuachia kielelezo, mfuate nyayo zake. Yeye hakutenda dhambi wala hila haikuonekana kinywani mwake. Yeye alipotukanwa hakurudisha matukano. Yesu alikuwa anatukanwa kweli, hakurudisha matukano. Alipoteswa hakuogopya. Maana yake hakuogopa majaribu. Siri ya kuvuka majaribu, uwe na muda wa kujilisha neno, uwe na muda wa kumjua Mungu sana, uwe na muda wako wa kumwomba Mungu. Anasema ombeni ili msije mkaingia nini? Majaribuni.
Kwa siri ya Yesu ni ya maombi. Kwa hakuogopa. Alipojaribiwa hakuogopa. Hakubadilisha, hakuruka alipokanyagwa akaondoka. Alibaki pale pale na akashinda. Kwa nini? Neno limejaa, maombi yamejaa, na pia ni mfungaji mzuri. Sasa anasema kwa kupigwa kwake sisi tumeponywa. Kwa hiyo mawazo ya Mungu baada ya anguko akatengeneza njia. Yesu akasema nitakwenda, lakini anakuja kwa ajili ya kuhakikisha magonjwa yaliyoletwa na shetani Mungu atuponye. Bwana apewe sifa sana. Kupita pale msalabani alikuwa anabeba magonjwa yetu, alikuwa anabeba udhaifu wetu. Kitabu kingine Kutoka 23. Kutoka 23, 25, 26.
Soma Kutoka 23, 25
hadi 26.
Hadi 26. Neno la Mungu linasema, nanyi mnamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibariki chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako ni
Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitazitimiza. Hayo ndio mawazo ya Mungu. Kwa hesabu ya siku zako zinatimia. Kuna watu wanakufa wakiwa wadogo. Tangia siku umeokoka, haijalishi taarifa zinasema za madaktari, hutakufa ukiwa mdogo. Anasema pia hakuna tasa wala anayeharibu mimba. Anasema nami nitakuondolea magonjwa yote. Hayo ndio mawazo ya Mungu kwetu. Kwa hiyo meza ya Bwana inafunua mawazo ya Mungu. Kuna vitu vya kukumbuka kwamba mawazo ya Mungu ni kutuondolea hili na hili na hili. Unapokuja mbele za Bwana, elewa mawazo ya Mungu ni uponywe, aondoe kila kitu kinachokutesa, uwe mzima ili umtumikie Mungu kwa furaha. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kutoka 15:26. Kutoka 15:26.
15:26. Neno la Mungu linasema, akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya aliyoelekeza mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia Wamisri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye.
Kwa kuwa mimi ndimi Bwana. Kwa hiyo huyu tunamwendea ndiye anayeponya. Kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Kwa hiyo kuna vitu vya kukumbuka kwamba aha, huyu ndiye mponyaji. Unapokuja sasa ni mponyaji, zungumza naye huyo mponyaji. Mawazo ya Mungu kwetu ni mazuri. Kwa hiyo kumbe kwenda kwenye msalaba kuna vitu ambavyo Yesu amekusudia kwenye maisha yetu. Baada ya anguko tumepita kwenye laana. Sasa ukimkiri Kristo, mawazo ya Mungu mazuri funuliwa kwetu. Uponyaji unaanza kuona unatiririka kwetu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ulinzi 91:1. Zaburi 91:1.
Soma Zaburi 91 mstari wa kwanza. Aketie mahali pasiri pake aliye juu,
Aketie mahali pasiri pake aliye juu,
atakaa katika uvuli wake Mwenyezi.
Atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Aketie mahali pasiri pake aliye juu. Yaani akisema aliye juu, huyu tunamwendea yuko juu ya kila kitu. Shetani yuko chini.
Magonjwa yako chini. Kila kitu kilicholeta shida kwa wanadamu yuko chini. Anachotamani tuketi, aketie mahala pasiri pake aliye juu, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Uvuli, atakaa katika uvuli. Uvuli unaozungumzia, ukitembea hapo nje utaona kivuli kinakufuata, kinakufuata. Yaani ndivyo Mungu alivyo na wewe. Kila unapokwenda yuko pamoja na wewe. Unapokaa chini ya mkono wake kuna uvuli, unapokwenda unakuzunguka. Kitabu cha Zaburi 121 ameendelea kusema kitu hapo, mstari wa 3 hadi wa 8. Zaburi 121 3 hadi wa 8.
Zaburi 121 mstari wa 3 hadi wa 8 anasema, usiuache mguu wako, asiuache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye.
Asiuache
Naam, hata sinzia wala hata lala usingizi. Yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako. Bwana ni uvuli wa mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele.
Huo uvuli tangu sasa na hata milele. Anasema tangu sasa, manake hapa duniani mpaka mbinguni. Asiwache mguu wako usogezwe. Uvuli wa mkono wake unatembea na wewe, akikulinda utokapo na uingiapo. Anasema hata jua hata kupiga, hata mwezi. Maana yake kuna mkono wa Mungu unatembea na wewe. Na anasema huo uvuli ukiwa juu yako, Bwana atakulinda na mabaya yote. Atakulinda nafsi yako mabaya yote. Hayo ndio mawazo ya Mungu. Kwa hiyo unapokuja kumbukumbu, kumkumbuka Yesu, ule uvuli wake wa mkono wake, unamwendea ambaye ni mlinzi wa afya yako, mlinzi wa ndoa yako, mlinzi wa watoto wako, mlinzi wa uchumi wako. Unakumbuka, unapokumbuka sasa hata machozi yanatiririka, maana tangia umeokoka utembee na herizi. Kuna watu kabla hawajaokoka walikuwa na herizi nyingi vibaya sana. Hata kipindi cha Paulo walichoma herizi. Siku kaka yangu mimi namfuata alipookoka, kulitokea mtikisiko pale mtaani, tukakimbilia kwa Mandondo, yuko Tanga Makorora. Tukaenda, ilizi zake inazungushwa nyuzi, anaweka sindano. Sindano ikipotea unaambiwa urudi kaongezewe sindano. Na ile anasema huwezi kulogwa kabisa. Lakini baada ile aliyenitangulia kuokoka akachoma paka ya kwangu. Nitakiwa nitembee naye sana, naogopa kutembea naye maana ni kubwa nakaa hivi. Unajua mganga wa kienyeji anakupa alama ya shetani bila kujua. Unatembea na nembo za nani? Za shetani. Zinga la ilizi. Akachoma zote. Na mimi nilipookoka naenda kutafuta, akaniambia nimeshachoma. Wala usitafute, nimeshachoma zote. Sasa unatembea huna ilizi. Lakini mchawi akikuona anakimbia. Huyu Mungu si wa ajabu. Unapokuja sasa kuna vitu vya kukumbuka kwamba Bwana, leo usione na wachawi kwa ajili yako. Bwana, uvuli wako ni wa ajabu kwenye maisha yangu. Bwana, watoto wangu waone kwa ajili yako. Kuna vitu vya kukumbuka unapokuja kwenye meza ya nani? Ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Au kuna mtu anailizi hapa? Naona mmenyamaza kimya. Nilienda kanisa moja nikakuta katoto kanachezeshwa. Kanisa le makanisa yetu ya kiroho kijijini, wamemfunga kaniki na yale ile iliyotobolewa ile wamewekea hapo. Nikamwambia mchungaji, inakuwaje? Ndio nikamueleza mama hataki kutoa. Haamini kwamba bila hiyo shilingi iliyotobolewa katikati na ile kaniki mtoto atakuwa salama. Mpaka amepigwa darasa sana ndiye akatoa. Mchungaji alisema alikuwa anaendelea pole pole mpaka aelewe. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Lakini wa kwako huwa anatoka anazunguka hana hata gari. Kwa nini?
Kuna uvuli wa Bwana. Unapokuja sasa, mkumbuke huyo ambaye anaweka uvuli kwenye watoto wako. Kuna vitu vya kukumbuka, sababu mtafanya kwa ukumbusho wangu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Mwanzo 12 mstari wa 2 hadi wa 3, baraka. Nina ulinzi, ningeongea vitu vingi sana. Muda. Mwanzo 12. Mwalimu wa kwenye mkesha alifundisha vizuri sana. Mwanzo 12 mstari wa 2 na wa 3.
Mwanzo 12 mstari wa 2 na wa 3. Neno la Mungu linasema, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Na katika wewe. Anaanza hivi mstari wa 2. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Huyu anasema nitakufanya ni nani? Ni nani? Ndio huyu ambaye tunaenda kula naye leo meza moja. Anasema nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubarikia na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, nao wakulaanio nitawalaani. Katika wewe jamaa zote za duniani watabarikiwa. Ukikaa sehemu mtu ambaye ana Mungu wa kweli, unashangaa milango ya baraka kufunga kwa wale watu wanaokuzunguka. Kama unafikiri nakudanganya, tukienda mbinguni tumtafute Yusufu. Yusufu kila alipokanyaga alikuwa baraka kwa watu. Alipoenda kwa Potifa akawa baraka. Alipoenda kwenye gereza akawa baraka. Yakobo alipoenda kwa Laban akawa baraka. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Anasema nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubarikia na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Yaani kila unapokaa unakuwa baraka. Ukiondoka anasema ase usiondoke, tangia umekuja umekuwa baraka. Ukikanyaga kwenye biashara ya mtu wateja wanakuja. Ase kila ukijaga naona wateja wanakuja. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna mama alituleteaga vitambaa, katuletea na hili. Vile vitambaa naona hujaweka leo. Kwa pale TANESCO, wananuaga umeme pale TANESCO. Nakuta anapiga nyimbo za dini sana, naenda namsalimia naye. Nikikanyaga pale anambia mshukuru Mungu. Kimshukuru Mungu nikiondoka, kama alikuwa kuna watu huwa anakopesha. Anashangaa anapigiwa simu, hela zinatolewa. Siku nyingine nikaenda tena. Mtumishi njoo. Tukaongea, tukaongea, nikaenda kununua umeme. Akaniambia omba, tukaomba. Nilipoondoka tena Mungu akamfanyia muujiza. Siku nimeenda tena. Mimi sijui kwamba ni siri yake hiyo. Nilipofika akaniambia, yani hata kama uingie tu ukae. Akaniambia ukijaga hapa kuna vitu vinafanyika. Nikamwambia eh. Akachomoa 50,000 akanipa. Nikamwambia hapana. Akaning'ang'aniza sana. Huku nikaambiwa pokea ili abarikiwe. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Akanianza kunihoji. Nikamshuhudia sasa injili. Unajua matendo huwa yanahubiri eh? Ndio nikamshuhudia injili, nikamwambia mimi ni mchungaji. Unakaa wapi Kigoni? Kama akasema nafahamu hapo hospitali, nitakuja siku moja niwatembelee. Akaja na hivi viungu hivi. Kaja na maua, kaja na vitambaa. Umeshaelewa eh? Bwana apewe sifa sana. Kanisa lake liko Magomeni pale Mviringo, lakini akaleta maua, akaleta na vyungu. Utakuwa baraka kwa watu. Nasema utakuwa baraka kwa watu. Nasema utakuwa baraka kwa watu. Mpaka mtu anachomoa 50,000 ananipa. Nikamkatalia, akaning'ang'aniza kweli.
Ili asinifanye mimi sio mtume na nabii, mimi ni mchungaji. Bwana asifiwe sana. Huduma yangu mimi nimepewa uchungaji. Ukiwa nabii uwe tayari kukatwa kichwa. Kila wachungaji tuna relax sisi. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wachungaji wao kina nabii kama kina Yeremia we. Maana unapeleka ujumbe mzito. Bwana asifiwe. Anasema utakuwa baraka kwa watu. Unapokanyaga wanabarikiwa. Sasa kama unakanyaga wanabarikiwa, wewe je? Si lazima wewe ndio umebarikiwa. Paulo anasema watu wanaona sisi ni maskini, lakini tumewatajirisha wengi. Anasema tumewatajirisha wengi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wakorinto wa pili mlango wa 9 mstari wa 8 alisoma juzi mwalimu wa mkesha. Sema na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi. Yaani huyu unayemwendea, ukumbuke ya kwamba huyu unayemwendea anaweza kunijaza kila neema kwa wingi. Kila kitu unachokihitaji anacho yeye. Anaweza kukujaza. Kwa unamwendea ambaye mwenye baraka zote. Unapokumbuka hata ulivyo, unapokula, unapoishi, kumbe ndiye huyu anayetujaza kila neema kwa wingi. Ukisoma Wakorinto hiyo wa pili tena mstari wa 8, mlango wa 8 mstari wa 9. Kama umenoti kitu hapo. Nilisoma Wakorinto wa pili mlango wa 9 mstari wa 8. Hapa nakuja tena kwenye Wakorinto wa pili mlango wa 8:9. Unaona ni kama imebadilika tu. Kama umeona hicho kitu hapo. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Anasema hivi, amejifanya maskini Yesu. Huyu tunamwendea. Amejifanya maskini ili sisi tuwe matajiri. Kwenye Zaburi ya 50 anasema vyote ni vya kwake. Kwenye Zaburi 23 anasema 24 mstari wa kwanza anasema vyote ni vya kwake. Akajifanya maskini ili mimi na wewe tuwe watajiri. Kwa hiyo una vitu vya kukumbuka kwamba huyu amekuja akavaa nguo moja. Kwenye semina tuliambiwa Yesu alikuwa na nguo hii moja. Tena ilifumwa, haikushonwa, ilifumwa. Na ile nguo amevaa, amefanya huduma mpaka siku anapelekwa msalabani. Walimvua hiyo nguo kutokana na uzuri wake, waligombea. Iwe ya nani? Bwana asifiwe sana. Wamemchukia Yesu lakini mavazi yake wanataka. Yamekubali avae nguo moja kwa maisha yote, oh, badilishe nguo. Kwa hiyo kuna wakati Mungu anaweza akaruhusu masuti zinabadilika tu. Hata ile Hawaii nimeshonewa. Hii hapa. Nimeshonewa hizi mbili. Kwa naenda Bagamoyo. Mtu mmoja hata simjui. Akamwambia mzee akanionyesha vipimo vya mchungaji, kaonyesha vipimo. Nikashonewa hizi mbili. Naona ilivyo nzuri. Sasa huyo mtu ataacha kubarikiwa huyo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Amekubali kuvaa nguo hii moja ili sisi amekubali kuwa maskini. Amejifanya maskini ili sisi tuwe matajiri. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo anasema hivi kwenye tunarudi sasa kule.
Anasema pale kwenye meza, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Kila anayekula anakula kwa ajili ya ukumbusho wangu. Akavunja akawapa. Akasema tena, hii ndio damu yangu inayomwagika kwa ajili ya dhambi zenu. Kila anywaye kikombe hichi anafanya kwa ukumbusho wangu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tusimame. Kuna kitabu cha Korintho anasema mtu ajioji. Anapokiendea hiyo meza ajihoji mwenyewe. Watu waliuliza maswali sana tuli. Baada ya katikati ilikuwa nzuri sana. Unaposema kujihoji anafikiri itakuwaje mchungaji? Labda kuna jirani alikuja akatupa taka pale kidogo, halafu sasa na meza ya Bwana inakuwaje? Maana kidogo tulitofautiana, lakini nimemuomba Mungu nimeshakuwa safi. Nasema labda kidogo tumepishana na mume wangu wakati nakuja kanisani, nimetengeneza vizuri, namshukuru Mungu. Ndio maana tunajitakasa. Sasa kujihoji inakuwaje mchungaji? Hivi unajua kuna watu wa kanisa lakini wazinzi tu. Kuna kipindi nimesema Mungu amesema na mara tatu, mara mbili sikusema. Sema labda ni akili yangu. Kila nikilala Mungu anaonyesha, ananiambia kuna mwanamke ana mume wameokoka, anafanya uzinzi. Akaniambia sema asipobadilika nitampiga. Ile siku ya tatu aliposema na ya siku ya tatu nikasema Mungu akusema na mimi tena. Mungu akasema nitampiga. Tuna mchungaji wetu alikuwa na sehemu kufanya huduma. Wale mpikia chakula ni viongozi. Akapewa sumu. Wako kanisani hao. Kuna vitu vya kujihoji. Unakuta mtu ni mzinzi. Hii ambayo umetofautiana kidogo, huwa tunaitakasa kila siku. Mungu atuondolee hayo. Lakini mtu ni mzinzi, habadiliki, anahubiriwa habadiliki, yupo tu. Kila hiyo meza inakuwa shida kwako. Kuna mtu anavuta sigara, yupo katikati yetu, akakutana na mshirika wetu, yule akamuona, macho zimegongana, yuko ameweka sigara namna hii, akamfanyia vile mshirika, wewe unaweza ukasema kwa mchungaji, yupo hapa anavuta sigara. Hivyo ndio vitu vya kujihoji. Hataki kuacha dhambi ambayo unang'ang'ania, hutaki kuiacha. Meza ya Bwana ni haki yako ambayo umekataa dunia, umemkimbilia Yesu. Meza ya Bwana ina maana kubwa sana kwa Mkristo, inajenga ushirika pamoja na wewe Kristo. Kanisani kuna watu wapo lakini sio wa kwetu. Ni mchawi tu kama kawaida, kama watu wengine, lakini yupo kanisani. Ni mzinzi tu kama kawaida, yuko kanisani. Ni mlevi tu, anakunywa pombe. Tulienda na Mzee Amosi. Tulienda wapi? Sio Kinondoni, kuna sehemu hapo kabla Kinondoni. Sio anahitaji. Studio, maeneo ya studio pale. Kulikuwa na mchungaji mmoja wa chuo kikuu. Tulimwazima mixer ndogo ilikuwa hiyo, ilikuja kupotea huko juu. Sasa ndio alikuwa anaenda kuchukua ile mixer. Tukafika pale maeneo hayo ya Kinondoni hapo. Baa zilikuwa nyingi, lakini sasa ni baa ambayo ilikuwa mabanzi hivi, kunakuwa na wazi hivi. Kuna chakula na kuna bia. Sasa tumepaki gari pale, tuko na Amosi.
Nikamwambia Mosi tushuke ili mchungaji akija na pikipiki yake asituone. Atuone. Tukiwa kwenye gari anasa asituone. Tukashuka tukakaa hivi na Mosi. Hasa Mosi sijui ilikuwaje akatupa macho kule kwenye baa. Kulikuwa na kijana tunasali naye hapa. Akamuona yuko kwenye bia anakunywa pombe. Amosi akaniambia, mchungaji, angalia mshirika wako. Nikaangalia hivi na nikaona macho. Angalia mshirika wako. Unajua hata Musa wana wa Israeli walipoasi aliambiwa watu wako, lakini wakiwa wazuri ni watu wa Mungu. Na mimi nikaambiwa mwangalie mshirika wako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa yupo kanisani anakunywa pombe. Lakini hivi ambao huko Kariakoo mkutana na haya mambo, si kila siku tunajitakasa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini ishi unajijua mwenyewe moyoni. Roho anakuambia kabisa, nenda kwenye meza ya Bwana. Huku unashuhudia kabisa, mimi hapana. Na ukikaa kule si kwamba wewe una tatizo. Maana yake bado hujakaa vizuri. Na hakuna mtu atakaye kulaumu. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa sana. Sasa anza kufunga macho, tafakari. Kama kuna mambo ya kutengeneza, zungumza na Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, husafisha kabisa. Damu, damu, damu,
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, husafisha kabisa.
damu, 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 damu,
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, husafisha kabisa.
damu.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, husafisha kabisa.
Tafakari Mungu.
Imba damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, husafisha kabisa. Na nguvu za magonjwa zimeshindwa, na nguvu za magonjwa zimeshindwa, na nguvu za magonjwa zimeshindwa, asifiwe Tunaimba haleluya, haleluya, na sisi tunaimba haleluya, tunaimba, sisi tunaimba haleluya, asifiwe Mwokozi kweli, na sisi tunaimba haleluya, tunaimba, tunaimba haleluya, na sisi tunaimba haleluya, asifiwe we Mwokozi.
Bila shaka umeshatafakari Mungu nipeleleza moyoni, damu ya Yesu ifanye usafi. Biblia inasema tutafute amani na watu wote na huo utakatifu kwa bidii tena, kwa bidii ya namna ya kuishi na watu, bidii namna ya kutembea, usikwae, maana kuna mambo mengi duniani. Lakini kuna kitu ya kukumbuka kwa Yesu. Kama alisema anaenda kuandaa makao, alafu akishaandaa atarudi ili alipo nasi tuwepo. Kwa hiyo kuna kitu cha kukumbuka kwamba Bwana umeenda kuandaa makao. Kama ameandaa makao, watakaoingia ni wale wanaokaa meza moja na yeye. Endelea kumtafakari Bwana. Funga macho, tunamtafakari Mungu. Baba, mkate huu ni mkate ambao Bwana kwa jinsi ya kibinadamu unaonekana mkate wa kawaida, na divai hii kwa jinsi ya kibinadamu ni ya kawaida. Lakini napoingia kwenye neno linageuka kuwa ni mwili wako haswa na damu yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, usiku ule ulichukua mkate ukaubariki, ukachukua na kikombe kile cha divai ukabariki. Nami natamka baraka ya mkate huu na kikombe hichi. Mkono wako ambao sio mfupi ukaguse mkate huo na damu hiyo. Neno lako li hai, neno lako lina nguvu. Nguvu za Roho Mtakatifu zikakalia mkate na hicho kikombe ambayo ni damu yako. Mtoto wako anapenda kuitumia Bwana, iwe ni mwili wako haswa na damu yako haswa. Sema ule mkate wako, ule mkate na ule mwili wako, na ule mwili wako na uzima. Naposhiriki mkate huu na damu hii ambayo ni divai, ikaambatanishwa na uzima wako. Mtoto wako anapenda kula huu mkate huu na divai hii, ikawishe viungo vyote kwenye mwili wa watoto wako. Figo zilizokufa zikawishwe, maini yaliyokufa yakawishwe, mapafu yakawishwe, macho yakawishwe yaone vizuri, masikio yakawishwe yasikie vizuri, ubongo ukawishwe, damu ikatakaswe kupitia mkate huu ambao ni mwili wako na damu hii. Baba, uzima wako ukaachiliwe ndani ya watoto wako. Tunaula kwa kumbukumbu. Kumbuka yale ambayo Mungu umeyafanya, hata leo unayafanya. Mkate huu kajenge ushirika mkubwa na wewe Yesu, asiwepo kututenga. Mkate huu Bwana ukatuminie kiu na hamu ya kupenda zaidi. Mkate huu Mungu kafunue vipawa na karama kwenye maisha ya watoto wako, na macho ya ndani yakatiwe nuru. Yesu, mifupa iliyovunjika kupitia mikate ukaunge tena.
Afya iliyopigwa ukaponye. Ndoa zilizoteswa ukazishughulikie. Shughulika Bwana na kila hitaji wanapokula mkate huu. Naomba mkono wako wenye nguvu ukanyooshe Kristo kulithibitisha neno lako ambalo nimelitamka. Mimi niliye udongo nimesema neno lako na upo kulithibitisha. Kupitia mkate huu weka ushuhuda kwenye kila anayeshiriki Mungu mkate huu. Weka ushuhuda, weka neno ya kwamba nilipokula mkate na kunywa damu ya Yesu nilifanywa hili, nikafanywa hili, nikafanywa hili. Magonjwa yasiyoponyeka yakaponywa Bwana kwa jina la Yesu. Magonjwa yasiyoponyeka yakaponywa Bwana. Viungo vilivyoumizwa vikaponywa Bwana. Afya zilizoteswa zikaponywa Bwana. Naomba uwepo wako Yesu, uwepo mahali hapa Kristo, kwenye meza hii ambayo umeiandaa wewe. Kikombe kinafurika, kimejaa kila kilicho cha baraka, baraka tele. Mungu asante, jina lako libarikiwe na utukuzwe kwa jina la Yesu, amina. Bwana asifiwe. Meza hii ya Bwana ambayo tena kuiendea sasa, watoto wadogo hawaruhusiwi kula. Ya pili, mtu ambaye hajaokoka haruhusiwi kula. Ya tatu, mtu ambaye hajabatizwa, umeokoka lakini hujabatizwa, bado hujakamilisha haki yote. Kwa hiyo mtu ambaye hajabatizwa kwa maji mengi, umeokoka hujabatizwa, huruhusiwi kula. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa tutafanya utaratibu huu. Upande wa wanaume watakuja, unabeba biskuti hiyo, unachukua na hiyo divai, unaenda unakaa nayo hapo. Alafu utafuata utaratibu namna kutumia. Ukifika usitumie, iweke, subiria, tusubiriane. Sababu kanisa sio kubwa sana, tusubiriane. Kwa hiyo uanze kuja kwa kina baba, chukua mkate, chukua na kikombe, kae nacho.
Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana ana uwezo kunipa wokovu. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo, namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. O kijito, kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo, namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Viumbe vipya naona damu ina nguvu.
Wakina mama pia mnaweza kuja tu.
Imeharibu uovu uliodhulumu. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo, namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Tuimbe kijito, Kumpendeza. Naondoka, naondoka kutembea nuruni mwa kweli na moyo safi kabisa kumpendeza. Tuimbe kijito cha utakaso, nizame kuoshwa, ona msifu Bwana, Bwana hiyo nimepata utakaso. Tuimbe kijito cha utakaso, nizame kuoshwa, una msifu Bwana, Bwana hiyo nimepata utakaso. Ni neema, ni neema ya ajabu